Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord thy God, so shall ye be established. Believe in his prophets, so shall ye prosper.
Anasema huyo ni Jehoshafati akaamuka asubuhi na mapema akawaambia, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu mpate kuthibitika.
He says, that is Jehoshaphat, he rose early in the morning and told them, Listen unto me, O Judah, and the inhabitants of Jerusalem, believe in the Lord thy God, that you may be established, that will be established.
Ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake mpate kufanikiwa.
Believe in his prophets, that you may prosper.
Sasa manabii ni hao watu, wewe huwataki wao, utafanikiwaje?
So the prophets are these people. You don't want them to happen. How will you prosper?
Utapataje maarifa ya kumshinda shetani?
How will you get the prudence to overcome the devil?
Na hawa ndio watakupa maarifa.
And these are the people to give you the prudence.
Wewe unawakataa hawa, unasema unaamini Mungu peke yake.
You are resisting them. You say you only believe in God above.
Sasa Mungu ukimwamini anakuthibitisha, utakuwa mtu wa kutingishika tingishika, lakini ukiamini manabii ndivyo utakavyofanikiwa.
Now, once you believe in God, He'll establish you. You won't be waved in church, but once you believe in the prophets, that's where you'll prosper.
Hawa ndivyo watakao kuambia vile utakaposhinda uongo wa shetani,
These are the people who will tell you, how will you overcome the lies of the devil?
vile utakavyomshinda yule mwovu shetani na ujanja wake.
How will you overcome the evil one, the devil, and his cunningness?
Yesu alimshinda shetani kwa sababu alijua mipaka yake,
Jesus overcame the devil because he knew the boundaries.
ndio akamshinda.
That's why he overcame the devil.
Alimekuja kwa hila zote,
He came around lying.
tena akapingwa kila upande,
Again, he was resisted all round.
mwisho akamwacha.
Later on, he left Jesus.
Malaika wa Mungu akaja wakamtumikia Bwana Yesu.
The angels came and ministered unto Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alimshinda shetani kwa sababu alijua mipaka yake.
He overcame the devil because he knew the limits.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alisikiliza mtu babake huko juu,
He listened to his Father in heaven.
hakuingia kwa maovu.
He never got to evil.
Na sisi tumewekewa Mungu na mtu.
And for us, we've been set for God and somebody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu na mtu.
God and somebody.